Ni matumaini yangu buheri wa afya, mwana michezo mwenzetu, karibu na karibu tena nyumbani. Jina langu naitwa Cisco, niko na hapa Steven Mapunda, tunakwenda kusikia mengi na mazuri kutokea kwetu, lakini kubwa zaidi bwana ni mambo tu ya usajili. Hatimaye klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba imekwenda kushangaza dunia, imekwenda kushangaza Afrika, imekwenda kuwaduaza wa Tanzania juu ya sajili bora kweli kweli iliyofanyika ndani ya timu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Neo Maema kutokea pale Mamelodi Sundowns rasmi ametambulishwa bwana kuwa mchezaji wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ikumbukwe alikiwasha kweli kweli kwenye mashindano ya CHAN na kila mtu alisema hii ni mali, na Simba wakasema sisi hatuzungumzi kwa maneno, tunazungumza kwa vitendo. Ndivyo hivyo sasa, rasmi Neo Maema ni mchezaji wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kabla hatujagusa chochote juu ya usajili huo, wacha pia tukupatie taarifa njema kutokea Bati Quality. Ni kampuni bora ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matili wa chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati pia utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Unanunua bati wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Upo? Mapunda Steven, kwa vizuri kaka.
Mimi niko vizuri.
Sajili nyingine tena ndani ya Simba.
Ndio.
Simba hizi dakika za lala salama, dakika za majeruhi, ndio wanasajili watu toka Simba inakwenda kumsajili mchezaji anayefahamika kwa jina la Nabi Kamara.
Yes. Ndio.
Nilikwambia hapa Simba ndio wameanza usajili, kule walikuwa na papasa papasa.
Mohamed Nabi Kamara.
Unanipata vizuri eh?
Sawa sawa.
Nabi Kamara hii ndio usajili. Lakini kwa nini nilikwambia Simba walikuwa wanaangalia wapinzani wao wengi wa hapa nyumbani kwa maana ya Yanga, lakini pia wa kimataifa huko, wakaona kuna kitu cha kufanya.
Ya. Ndio. Ndio.
Ndio maana akaja kina Suleiman Mwalimu, naona kabisa Simba wamezamilia jambo.
Kabisa. Wana jambo lao.
Ni sajili ya aina gani hii na inatupa picha gani kuelekea msimu mpya 2025 2026?
Ya, ni usajili ambao unakaa kiushindani kwa sababu jamaa eneo ambayo anacheza ni eneo la attacking midfielder.
Yes. Kabisa.
Huyu anaitwa Neo Gift Maema.
Maema.
Ya, kwa Yanga walikuwaga na Gift Mauya, wao wamemleta Gift Maema.
Yes.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anacheza katika eneo la kiungo mshambuliaji, na pia ina maana kwamba kwa Simba Sports Club wanakwenda kuongeza nguvu kwa Elie Mpanzu, lakini pia wanakwenda kuongeza nguvu kwa Bajeba ambaye naye pia anacheza kaliba ya aina hiyo.
Kabisa. Okay.
Kwa hiyo hapo wakina Ladack Chasambi wanakwenda kupata wakati mgumu zaidi, lakini pia kwenda kuongezewa changamoto wakina Kibu Dennis Kibu Mkandaji.
Ndio. Yeah.
Na pia ukiangalia kwa msimu uliomalizika tuliona kina Joshua Mutale Budo walipewa airtime ya kutosha sana, lakini walikuja ku prove wrong.
Yes.
Kwa hiyo ina maana kwa hawa ambao wanakuja sasa, nafikiri wanakwenda kwa prove right kwamba Simba sasa imekwenda kusajili.
Okay.
Na nafikiri Simba wameangalia zaidi experience aliyokuwa nayo mchezaji huyu.
Yeah.
Ametoka timu ambayo ina exposure kubwa, lakini pia ni timu shindani. African League pia alikuwemo katika kikosi, amecheza mechi mbili za African League. Kama unakumbuka FL ilizinduliwa hapa Tanzania na Mamelodi Sundowns ndio alikuwa bingwa michuano ile, naye pia akiwa sehemu ya kikosi ametokea mara mbili katika mechi zile, lakini pia ameweza kushiriki wanasema Betway Premiership ya kule nchini South Africa, ameshiriki katika michezo 132.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo ina maana kwamba ametokea mara nyingi zaidi. Lakini pia ukiangalia katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika akiwa Mamelodi Sundowns ametokea mara 20, na katika mara 20 hizo mara 8 akiwa sehemu ya kwanza kikosi, yani ameanza akiwa yeye kikosi cha kwanza, na mara 12 akiwa anatokea benchi
Okay. Ndio, data zimeshiba hizo.
akiwa ndani ya Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo na pia katika michuano ya Champions League amewahi kufunga goli moja pia katika mara zote hizo ambazo ametokea mara 20, lakini ameanzia pale Mamelodi kuanzia mwaka 2021 mpaka anaondoka pale anakuja Simba Sports Club.
Yeah.
Kwa hiyo katika kipindi cha miaka hiyo minne ametokea mara 20 katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo ni kwa wastani Ametokea mara 5 katika kila mwaka, yani ukichukua katika hiyo mara 20 kwa mwaka alikuwa anatokea mara 5 katika michuano ya Afrika.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo kwa experience hii unaona ni experience ya kutosha, ni experience ambayo Simba nafikiri inaweza ikawasaidia kutokea hapo kwenda mbele zaidi.
Yes. Yeah.
Lakini pia alikuwa sehemu ya kikosi cha Afrika ya Kusini ambacho kilikuja kushiriki CHAN. Amecheza michezo minne ambayo South Africa wamecheza michezo yote. Kwa hiyo alikuwa ni mchezaji ambaye wa kutumainiwa miongoni mwa wachezaji ambao waliaminiwa katika kikosi cha timu ya taifa, lakini pia alifanikiwa kuweza kufunga goli moja katika michuano.
Yeah, alafu yeye ndo alikuwa team captain, eh?
Yes, katika michuano ya CHAN. Kwa hiyo kwa experience ya namna hii nafikiri kwa timu kama ya Simba inaweza ikawafaa zaidi.
Yes.
Lakini pia kitu kingine ambacho kinaweza kikawasaidia zaidi, kwa maana kwamba akiwa Simba Sports Club anao uwezo wa kucheza ligi ya ndani mara nyingi zaidi.
Ndio.
Mchezaji anapopata nafasi ya kucheza mara kwa mara anajiongezea pia kujiamini, lakini pia anajiongezea fitness ya mechi, na ambapo inaweza ikamfanya kuwa bora zaidi anapokwenda mechi za kimataifa.
Ndio.
Kwa hiyo yawezekana akiwa kule Mamelodi alikuwa hapati nafasi ya kutosha sana kuanzia kwenye ligi ya ndani, lakini pia na katika michuano ya kimataifa. Kwa hiyo anapokuja Simba Sports Club, na ukiangalia kwa sasa kocha ni yule yule ambaye alikuwa msimu uliopita ndani ya Simba, na kocha ni yule yule ambaye alitoka nchini Afrika ya Kusini, anamfahamu vyema na ni propose kutoka kwake.
Okay.
Kwa hiyo inawezekana pia akaja akapewa nafasi ya kuweza kuonyesha zaidi kile alichokuwa nacho, na inawezekana ikaenda kuwafaa zaidi Simba kwenye michuano ya kimataifa, lakini katika michuano ya ndani.
Bana, huyo ndio Neo Maema, mchezaji mpya wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Anaendelea kukumbusha wakati tunampiga Neo Maema hapa, tunaendelea kukumbushana kwa kuwa ndio miezi yake ya harusi, sherehe mbalimbali. Basi usisite pia kunitafuta MC Cisco ili nije nikiwasha kwenye jambo lako. Namba yangu ya simu ni ile ile, sijabadilisha, ya 0782 alafu unaandika pia 055 unamalizia na 044. Hiyo ni namba yangu MC Cisco, nipigie, nafanya kazi zote kwa maana ya MC, picha, video, lakini bila kusahau pia tunafunga TV ukumbini na kupa gari kwa ajili ya maharusi, unapata meds kunogesha jambo lako. Yote hayo unapata kwa gharama nafuu mno kutoka kwake MC Cisco, MC ambaye bwana nitafanya jambo lako kuwa bora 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 mno kuwahi kutokea. Sasa nitafute mapema ili tufanye haraka, lakini kama unataka utangaze pia biashara yako kupitia vipindi ambavyo nafanya, nipigie pia kwenye namba hiyo hiyo ya 0782 055 044 ili mambo yawe mujarabu kweli kweli. Steven Mapunda, kwa sajili hizi ambazo zimefanywa na Simba na aina ya wachezaji ambao wapo pale, unaona ingizo hili haijalishi ni mchezaji bora ama si bora, kije ni ingizo sahihi, kwa sababu unaweza kusema ni mchezaji mzuri, lakini kumbe kwenye nafasi yake wapo wazuri zaidi yake.
Ndio.
Kwa hiyo tutazame pia, je, ni ingizo sahihi na litawasaidia Simba?
Jibu la moja kwa moja ni kwamba ni ingizo sahihi, kwa sababu unajua miaka ya nyuma timu zetu zilikuwa zikifanya sajili kwa misukumo ya uongozi na misukumo ya watu wenye wana influence kubwa katika hizi timu.
Ndio. Yeah. Yeah.
Lakini kwa sasa tumeona imekuwa tofauti kidogo, tunaona makocha wenyewe wakienda mbele zaidi na kuweza kuhanikiza wachezaji waweze kufika.
Ndio.
Ni ingizo sahihi kwa sababu ni selection ya mwalimu mwenyewe, kwa sababu unajua usajili ni kamari.
Yes.
Unaweza ukasema kwamba huyu atanifaa, lakini mwisho wa siku asikliki katika mfumo.
Kabisa.
Lakini madam kwamba kocha mwenyewe ndio ameweza kumthibitisha kwamba huyu namhitaji na uongozi umeweza kumletea, basi katika hilo ni ingizo sahihi, kwa sababu anakwenda kuungana na wachezaji ambao wameweza kutuonyesha uwezo. Mfano kama Elie Mpanzu, hakuna wa kuweza kuwa na mashaka juu ya uwezo wake.
Yes.
Amekuwa ni mchezaji tegemeo, lakini amekuwa ni mchezaji ambaye hata mashabiki wamekuwa sehemu ya kuweza kujisifu kwamba tuna Mpanzu, tuna Mpanzu. Kwa hiyo ina maana nafasi ambayo anakwenda kuicheza Mpanzu ameweza kuonyesha watu kwamba ana uwezo wa kufanya. Kwa hiyo na yeye anapokuja inakuwa ni sehemu ya pili pia ya kuweza kujivunia zaidi.
Ndio.
Lakini pia kuna mchezaji ambaye amekaa kwa muda mrefu katika nafasi hiyo ya kuweza kusaidia mashambulizi, mtu kama Kibu Dennis.
Yeah.
Ingawaje katika namba zake za kuweza kufunga zimekuwa zikiwa na mashaka sana. Ukiangalia msimu uliomalizika alimaliza chini ya goli 3 kwa msimu mzima, na alikaa karibu msimu mzima baada ya kuifunga Dar es Salaam Young Africa katika mechi ya 5-1.
Yeah.
Hakuweza kufunga tena mpaka anakuja kufunga msimu uliomalizika goli chini ya 3 kwa msimu mzima. Hakuwa na muendelezo mzuri, lakini alikuwa na muendelezo mzuri katika michuano ya kimataifa. Aliweza kuisaidia Simba Sports Club kuweza kutupia magoli nafikiri magoli 3 ambao magoli yao yalikuwa msaada Wa kuweza kuwafikisha hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika.
Ndio. La shirikisho barani Afrika, yes.
Kwa hiyo alikuwa na mwendelezo mzuri kimataifa, lakini pia hata ndani pia huenda asifunge, lakini amekuwa sababu ya Simba kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo kwa aina ya wachezaji hawa ambao walikuwepo kwenye Simba ambayo imemaliza msimu na yeye anakuja kuongeza kitu, basi nafikiri Simba kuna kitu fulani ambacho atakuja kukipata. Lakini kuna Mohamed Bajeba ambaye ametoka Kenya.
Yeah.
Naye pia ni mchezaji ambaye ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mwenye usumbufu, ni mchezaji ambaye anapenda kukimbia, ni mchezaji ambaye anapenda kukaa na mpira, mabeki wamsumbue.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo inaonyesha kwamba ni kwa namna gani itakuwa imeweza kuongeza chachu kwa upande wa Simba Sports Club, ni kwa namna gani imekwenda kuongeza uimara katika eneo la mbele la klabu ya Simba Sports Club.
Sawa bana, mimi sina la ziada. Nyuma ya kamera yuko Pako, mimi naitwa Cisco. Steven Mapunda amezungumza mengi na mazuri, amemaliza hivyo. Itoshe kusema tukutane tena muda na wakati mwingine. Kwa heri.